Luka sura ile ya 7 mstari wa kwanza tasoma mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Huyu ni Yesu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Yaani kulikuwa na mtumwa ambaye alifanya kazi katika nyumba ya akida, na huyu mtumwa alipendwa sana na huyu akida. Mstari wa 3, aliposikia habari za Yesu, huyu akida aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwenda kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, mstari wa 4, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Mstari wa 6, neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pamoja nao, hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yani nyumba ya yule akida, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie ndani ya dari yangu. Mstari wa 7, kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu huja, na mtumwa wangu fanya hivi, fanya hivi, hufanya. Yes. Mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Mstari wa 10 ambao ndio utakuwa wa mwisho. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani walimkuta yule mtumwa ni mzima. Mungu abariki neno lake. Bwana Mungu, tunasema asante sana kutupatia fursa ya kukusanyika katika jengo hili la ibada, na Bwana kutupatia fursa ya kukusifu na kukuabudu wewe na kufanya ushirika pamoja na Utatu Mtakatifu wako, na Mungu wangu, na pia kuwa na ushirika mmoja kwa mwingine ndani ya jengo hili. Asante Bwana kwa sababu sasa tunataka kulisikia neno lako. Kwa neno hili Bwana, fungua ufahamu wetu, tupatie nguvu, imarisha imani yetu, ukatujenge na ukatusaidie kila moja katika viwango alivyomo. Bwana Mungu wangu, tutoe hatua moja mpaka nyingine, na unapofanya hivyo Bwana, jitukuze mwenyewe. Bwana, mtumie mtumwa wako napolieleza neno lako. Bwana, chukua usukani wa mawazo yangu, maneno nitakayoyatumia, na uweza wa Roho Mtakatifu uwezeshao kufanya kazi ya kuhubiri na kutumika kuwa rahisi. Huo uweza ukanikalie sasa. Nipatie mafunuo kwa ajili ya kanisa lako, ukajitwalie utukufu mwisho wa ibada hii, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye hai. Naomba kanisa zima liseme amen. Amen, amen, amen. Napenda nizungumze kuhusu imani ya akida. Naomba kila mmoja useme imani ya akida. Unaweza ukasema kwa sauti jamani. Naomba kila mmoja usema imani ya akida. Asante. Wote tunafahamu kwamba akida ni msimamizi ama kiongozi wa kikosi Idadi fulani ya wanajeshi. Katika siku za Warumi palikuwepo na watu kama hao. Katika siku zetu, hata katika taifa letu la Tanzania, tuko na wasimamizi wa vikosi mbalimbali ambao ni idadi fulani ya askari ambao wanaangaliwa ama wako chini ya uongozi wa akida fulani. Kenya vile vile na mataifa mengine yote yaliyo na majeshi. Huyu mtu alikuwa na mtumwa, na pamoja na kwamba yeye yuko katika serikali ya Kirumi, wakati huu alikuwa wanaitawala Israeli. Na huko Israeli akakuwa pia na mtumwa wake ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba yake. Na yule mtumwa wake alifika wakati ambapo alikuja akawa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa kiasi kwamba huyu akida ilibidi atafute msaada kutoka nje ya nyumba yake. Na msaada ule akiwa anautafuta akapata habari kwamba Yesu anapita hapa. Huenda habari aliyoisikia ilikuwa ni kuhusiana na miujiza ambayo Yesu ameitenda hapo awali katika maisha ya watu. Huenda ilikuwa ni magonjwa ambayo Yesu ameyaponya katika maisha ya watu. Kwa hivyo basi huyu akida akijua kwamba Yesu anakuja, alijiandaa kuona kwamba huyu mtumwa wake ataweza kupona kwa sababu Yesu anakuja. Akatuma watu ambao yaaminika hapa unaposoma katika mistari hii ya kifungu cha Biblia ambacho tumesoma, hawa watu yaonekana walikuwa ni Wayahudi. Akawatuma Wayahudi kwenda kuongea na Yesu. Walipokwenda kukutana na Yesu, Yesu akawasikiliza, wakamwambia, huyu ambaye tunataka kuinua ombi ama kukuomba wewe umtendee, huyo muhitaji anastahili kutendewa sawasawa na ombi letu. Kwa maana huyu mtu ama huyu akida analipenda taifa letu, na kwamba yeye ametujengea sinagogi. Watu ambao wanaongea lugha hiyo, wanazungumza lugha hiyo wakiwa wametoka kwa akida ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi la Warumi. Na Warumi hawa wanaitawala Israeli wakati huo, na hawa watu wanasema analipenda taifa letu. Hili lilikuwa ni taifa la Israeli na huyu alikuwa ni Mrumi. Anafanya kazi huko akisimamia kikosi cha jeshi, lakini analipenda taifa letu. Yeyote anasema hili ni taifa letu, yawezekana ni Mtanzania wa hapa, mtu ambaye amezaliwa hapa, raia wa hapa. Kwa hivyo katika Biblia wanaposema taifa letu ni kwamba hii ni Israeli, hawa watu walikuwa Waisraeli. Na sio hivyo peke yake, yeye kukaa katikati yetu akifanya kazi ya jeshi, alitambua ibada zetu na akatambua sehemu za kuabudia. Katika kumwabudu Mungu ametujengea sinagogi. Sinagogi ndipo mahali walikuwa wanakutania kufanya ibada zao. Halafu walipomzungumzia Yesu namna hiyo, Yesu akawa ni kama anawajibu kwamba nakuja. Wao wakaondoka na kurudi kwenda kwa nyumba ya yule akida. Lakini wakati ambapo Yesu anaelekea kwenda kwa nyumba ile ya yule akida, yule akida mwenyewe hajakutana na Yesu. Ni kama anaangalia kwa mbali na kumwona Yesu anakuja. Huenda Yesu alikuwa na umati, kwa maana baada ya kuyasema maneno haya mstari wa kwanza, ni kumaanisha alikuwa anayasema katikati ya watu ama kwa watu. Na Yesu wakati wote katika historia yake ya utendaji kazi miaka 3.5 hapa duniani, alifuatwa na watu. Watu wengine walimfuata kushuhudia miujiza, pana wengine katika kumfuata yeye waliamini, wengine katika kumfuata yeye walinufaika na kile ambacho Yesu alikuwa. Yeye alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mwalimu wa neno, alikuwa mtenda miujiza. Kwa hivyo yawezekana Yesu alikuwa anafuatwa na watu akitembea. Yule akida akimuona kwa mbali, akatuma rafiki yake mwingine, akamwambia nenda mwambie Yesu, yeye hastahili kamwe kuweza kuja na kuingia ndani ya nyumba yangu, Mwambie aseme neno tu. Akisema hilo neno, huyu mtumwa wangu atapona. Yesu Kristo hakuja mpaka kwenye hiyo nyumba, lakini yule aliyetumwa alipokuja mpaka kwenye nyumba akakuta yule mtumwa amekwisha kupona. Lakini aliposema yule akida, huyu rafiki aliposema yule akida anasema useme tu neno, na ustahili kuja kwenye nyumba yake ama chini ya dari lake, haustahili kuja. Yesu Kristo akashangaa, huyu mtu ni Mrumi, huyu mtu hayuko katika covenant, hayuko katika inaitwa nini? Hayuko katika agano, lakini ana imani na neno nitakalotamka. Yesu akasema, katika nchi hii sijaona mtu aliye na imani kama hii. Hata leo hii watu wengi wakija kanisa kama hili wangependa mchungaji aweke mkono anapowaombea. Ukimwambia tu nenda, imani yako imekuponya, wengi unakuta ana shida nayo matamshi. Askofu hakuniwekea mikono, askofu hakukemea, askofu hakunipeleka chini, askofu hakupiga goti na kuniombea. Lakini huyu akida anasema mwambie Yesu atamke neno, akitamka neno mtumishi wangu atapona. Maandiko yanasema yule rafiki aliporudi kwenye ile nyumba, alikuja akamkuta yule mtumwa tayari amepona. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Huyu akida alisikia kuhusu Yesu. Sura ya 7 ya kitabu cha Luka ni darasa kwa Mkristo yoyote, namna ambavyo unaweza kuikuza imani yako kwa chochote kile unachokitarajia kutoka kwa Mungu. Sasa ningependa kufundisha ni namna ukisoma sura hiyo kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 10, inakusaidia wewe kama Mkristo namna ambavyo unaweza kuikuza imani yako kulingana na matarajio ulio nayo mbele za Mungu. Ningependa tuweze kujifunza tokana na imani ya huyu akida. Tujifunze kutokana na imani ya huyu akida. Alikuwa na imani ambayo ilimshangaza Yesu. Yesu akatamka akasema, nimeangalia katika Uyahudi hakuna mtu aliye na imani kama ya huyu. Imani ya akida ni imani ambayo tunaweza kujifunza. Kila mmoja, naomba uwe makini unitazame ninapoeleza mambo haya. Sina muda mrefu wa kuendelea kusimama hapa mbele, nitatumia muda ule tu ambao nimepatiwa. Kwa hivyo naomba uwe makini na nitakwenda kwa kasi sana. Imani yake, kitu cha kwanza tunaangalia chimbuko lake, ni kusikia. Alisikia habari za Yesu. Alisikia habari za Yesu. Imani huja kwa kusikia. Ukisoma Warumi sura ya 10 mstari ule wa 17. Hii imani ya huyu akida, kama tutajifunza tokana na hii imani na namna tunaweza kuimarisha imani tuliyo nayo, basi itabidi tuyaangalie mambo fulani ama kanuni fulani ambazo huyu akida aliweza kuzizingatia, ambazo zilisaidia imani yake kupokea kutoka kwa Yesu mwenyewe kulingana na hitaji alilokuwa nalo. Maandiko yanasema alisikia habari ya Yesu, alisikia kuhusu Yesu. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu. Hebu nisikize kwa makini. Tunahitaji kuwa na imani katika mambo tofauti, katika idara mbalimbali za maisha yetu.
Kuna idara ya jamii katika maisha yetu. Kuna idara ya masomo katika maisha yetu. Kuna idara ya afya katika maisha yetu. Kuna idara ya ulezi katika maisha yetu. Kuna idara ya ibada na maisha ya kiroho katika maisha yetu. Nisikize kwa makini. Chochote ambacho tutahitaji kukipokea kutoka kwa Mungu, kila mmoja wetu itabidi akipokee kwa njia ya imani. Na imani ili iweze kuja kwako na iweze kujengeka kutokana ama kwa ajili ya kile ambacho unakitarajia kutoka kwa Mungu, cha kwanza inakuja kwa kusikia. Kila mmoja ainua sauti yako, sema kusikia. Hiyo sauti ni nyonge sana kwa ajili ya hii ibada. Kila mmoja sema kusikia. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, sikia neno la Mungu. Maandiko yanasema inakuja kwa kusikia. Hii imani inakuja kwa kusikia, na inasema tu sio tu kusikia, lakini kwa kusikia neno la Kristo Yesu. Kusikia pia huja kwa neno la Kristo Yesu. Neno la Kristo. Chochote ambacho unakitarajia kutoka kwa Mungu, naomba unisikize hapa naposema maneno haya. Chochote unachokitarajia kutoka kwa Mungu mara nyingi kimewekwa katika neno. Soma historia ya Yesu ya utendaji wa kazi. Kabla Yesu hajafanya chochote, alitamka neno. Kabla Mungu hajaumba ulimwengu huu, alitamka neno. Baada ya kutamka neno, kitu kile kiliweza kutendeka. Sasa imani ambayo unahitaji kwa ajili ya jambo fulani maishani mwako itakuja kwa wewe kusikia, na huko kusikia itakuwa kupitia neno la Mungu. Hilo neno la Mungu unapolipokea na kulisikia, ama unapolipokea ndani ya maisha yako, hilo neno linaijenga imani ya kupokea sawa sawa na hitaji lako. Pana watu wengi utawakuta kanisani kipindi cha kusifu na kuabudu wamejaa, wakati wa neno wanatoka nje, alafu wakati mhubiri anasema sasa nataka kufanya maombezi, wanarudi ndani. Huwa mara nyingi wanaingia kanisani wanatoka tupu, walikuja tupu, wanatoka tupu, kwa sababu hawana imani ya kupokea kile wanachokijia. Lazima ijengeke. Kuna imani ya uponyaji. Imani hiyo itajengeka baada ya wewe kupokea neno. Hilo neno neno la uponyaji, hilo neno litaijenga imani ya uponyaji. Tajenga imani ya uponyaji. Utakuta mtu hangoji mpaka mwito ufanywe. Yule mtu utakuta anatoka kwenye kiti, tayari imani imekwisha kukorogeka. Anajua Mungu yuko hapa, kwa neno hili uwepo wa Mungu uko hapa. Anaamka, anaanza kupokea. Tumeona miujiza ikitendeka kwenye mikutano bila maombi kufanywa. Imani imekwisha kujengeka ndani ya maisha huyo mtu kwa kulisikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Namwombea kila mmoja wetu ndani ya ibada hii, masikio yako ya ndani yakafunguke. Iwapo kuna chochote ambacho kinaziba masikio yako ya ndani, kikazibuke sasa hivi, kikatoke sasa hivi. Na wakati wowote unaposikia neno la Mungu, neno hilo likaijenge imani yako. Kanisa sema amen. Nasema tena, kanisa sema amen. Imani inakuja kwa kusikia. Huyu akida alisikia, na aliposikia akamngojea Yesu, akamsubiri Yesu. Na hata alipomsubiri Yesu, baba askofu, tukisoma maandiko kwa makini, hawakukutana na Yesu. Imani yake tayari ilikuwa imejengeka kwa kile alichosikia. Sasa inategemea na wewe unaruhusu nini kuingia ndani ya maisha yako. Nini hiki unaruhusu kizungumze ndani ya imani, labda ya biashara, imani yako ya kiroho, imani ulio nayo kwa ajili ya jamii ya kiungu ambayo unailea. Hivi unajenga kwa msingi upi? Unasikia kipi? Nini hiki ambacho kinaijenga imani yako? Imani ya kupokea kutoka kwa Mungu inakuja kwa kusikia, na kusikia huko sauti Inapatikana ndani ya neno la Mungu. Inua mkono wako wa kulia, sema asante Yesu. Tanzania kwa sauti sema asante Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Alisikia kuhusu Yesu. Imani chanzo chake ni kusikia. Waibrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Waibrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ama hakikisho ya mambo yasiyoonekana. Imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Umekuja hapa ukiwa na matarajio. Naomba kila mmoja unitazame baada ya kumaliza kuandika. Nisikize kwa makini. Itakuwa jambo la kusikitisha sana wakati wowote unapokuja kwenye ibada bila matarajio. Nikisema kitu kinakubariki maeneo kama hayo unasema amen. Ukinyamaza ninajiuliza, amelewa kweli huyu? Bwana siwe sana. Mgeukie jirani, mwambie jirani, kaa macho. Baba Askofu, utaniruhusu nisimame hapa? Kwa sababu kile usichokitarajia hakiko. Usichokitarajia hakiji. Hakiji. Kwa hivyo unakuwa kama mama asiye na mimba na unaingia katika labor ward. Unaingia katika chumba mahali ya kina mama wanazalia, na tukikuwa wanazalia watoto, na tukikuangalia tumbo lako halina kitu. Halina kitu. Maswala ya kiroho pia yanahitaji yeyote anayekuja katika ibada ama anayekuja mbele za Yesu awe na matarajio. Awe na matarajio kwamba ninapokwenda nikiwa tupu, nitarudi nikiwa nimejazwa. Ninapokwenda nikiwa sina, nitarudi nikiwa nimepata. Ninapokwenda nikigonga mlango, huo mlango utafunguka. Naongea na watu walio hai hapa. Lazima uwe na matarajio. Sasa imani ikija kwa kusikia, nataka ufahamu imani hiyo hiyo, maandiko yanasema ni bayana, ni imani hiyo ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Hiyo imani, ukisha kuipata hiyo imani, hiyo imani peke yake ni kama deposit, ni kama deposit. Deposit tunaita nini kwa Kiswahili? Ni kama deposit. Kwa ile pesa ya kwanza unanunua kitu milioni 1, lakini umepeana 500,000, umemwambia mwenyewe baada ya miezi 2 naleta hii, umewacha. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Hiyo pesa ya kutanguliza kabla hujapokea uponyaji. Utangulizi, ukitaka kujua uponyaji unakuja katika ibada hii, uponyaji unakuja ndani ya nyumba yako. Angalia kama uko na imani. Imani ni tangulizi ya kitu cha kiroho ambacho kitaenda kutendeka ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema ni bayana, ni hakikisho ya kitu cha imani cha kiroho ambacho kinakuja toka katika ulimwengu wa rohoni. Tunapokwenda dukani, sokoni, tunakwenda na sarafu ya Tanzania. Nikimpatia mama pesa zile anazotaka atanifungia nyanya. Nikimpatia huyu atanipatia kopo la dagaa. Nikimpatia huyu atanipatia sato. Kuna kinachotumika pale ni sarafu ya Tanzania. Ikiwa ni ya Kenya lazima niende niibadilishe kwenye benki ama kwa wale ambao wanauza hela kwa hela. Halafu nakuja na sarafu ya taifa hili. Nikimpatia mama shilingi mia, labda 100,000, ananipatia sato wawili ama watatu. Lazima pawepo na kile kinachobadilisha. Wengi tunakuja kwa Mungu, tunakuja kwa Mungu tukitarajia kutoka kwa Mungu. Mambo ya kiungu hayaonekani kwa macho. Mambo ya kiungu jamani hatuyafikii kwa mikono hii. Sarafu ya kiroho ni imani. Nasema sarafu ya kiroho ni imani. Nasema sarafu ya kiroho ni imani. Pana watu wanamwamini Mungu kwa watoto. Pana watu wanaomwamini Mungu kwa uponyaji. Pana watu wanaomwamini Mungu kwa miujiza. Nisikize kwa makini. Kuifikia hiyo Lazima imani iwe hapa. Imani ndio sarafu ya kiroho ya kufikia mambo hayo. Kama unaamini sema amen. Nasema kama unaamini sema amen. Ninatangaza katika ulimwengu wa rohoni ndani ya ibada hii, yeyote imani yake imekwisha korogeka, hautahitaji kuguswa, lakini utatoka na ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Ibada haihitaji kuletwa ndani ya nyumba yako. Mchungaji hahitaji kuja hospitalini. Mchungaji hahitaji kukutembelea. Ukishika imani tayari una sarafu za kiroho. Huyo Bwana hatakutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Tanzania sema amen. Imani ni bayana, hakikisho. Maandiko yanasema kitabu cha Luka sura ile ya 9:23. Luka 9:23. Luka 9:23, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aminie. Yesu akamwambia yule baba mwenye mtoto, yule baba mwenye yule mtoto ambaye, yule baba mwenye mtoto ambaye mtoto wake alikuwa na pepo bubu. Amemchukua ile mtoto akawapeleka kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakashindwa kutoa lile pepo. Akageuka akamwendea Yesu akasema, wanafunzi wako wameshindwa. Yesu akasema, jamani, alisema nitakaa nanyi hivi mpaka lini? Alafu maandiko yanasema hivi, akamgeukia yule baba. Yule baba akasema, ukitaka mponye, ukitaka mkomboe, ukitaka mtoe hili pepo. Yesu anatumia yale maneno ukitaka. Anatumia maneno kama sahihi. Ulitumia hili neno ukitaka, na kwa kutaka huko nataka. Akamwambia pokea. Anamwambia pokea kulingana na imani yako. Kulingana na imani yako. Naomba kila mmoja unisikize kwa makini. Kuna viwango vya imani, lakini unaweza kuikuza imani yako. Hawezi kupokea zaidi ya viwango vya imani yako. Nirudie tena. Ni vigumu Mkristo kupokea zaidi ya imani aliyonayo. Pana watu ambao wanajua Yesu ni mtu anayelisha watu tu kwa mikate. Kwa hivyo anapomfuata Yesu anamfuata tu Yesu kwa mikate. Lakini huyo mtu anaweza kuishia kukosa muujiza wa uponyaji. Anakula mikate ni mgonjwa. Anakula mkate lakini mlemavu. Anakula mikate lakini ana shida zingine. Lakini imani yake ni kwamba tu saa 7 ikifika, baada ya siku 3 Yesu atatupatia samaki na mkate. So anamfuata Yesu, ikifika jioni anasema ni siku ya kwanza. Alafu anamfuata Yesu tena siku nyingine anasema ni siku ya pili. Wakiingia siku ya tatu anaanza sherehe. Anajua leo ndio ile siku tunakulaga mikate mpaka tunasaza. Na ukimwendea Yesu ama Mungu kwa njia ya kutaka yeye tu akupatie chakula, atakupa. Yeye ni mkate wa uzima. Atakupa. Atakupa. Ukisoma katika waraka, sikumbuki kama ni wa kwanza ama wa pili wa Wakorinto, anasema Mungu anampatia mpanzi mbegu na alaye anampa mkate. Ni mkarimu sana. Ni mkarimu sana. So akamwambia ukitaka pokea kulingana na imani yako. Pokea kulingana na imani yako. Hapokei kwa sababu yule mtoto ameteseka. In fact, wakati ambapo Yesu ameanza kulishughulikia hilo swala, yule mtoto akaanguka chini. Sio tu sasa pepo bubu ambalo limemlemea, sasa pepo la kifafa, akaanza kutoa povu. Sasa hali inazidi kuwa ngumu, lakini lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Yesu tayari alikwisha kutamka akasema, ukitaka. Tayari umesema nikitaka. Sasa mimi nataka, ninataka. Akafanya muujiza, yule mtoto lile pepo likamwacha. Lakini imekuwa ni kwa njia ya imani. Yesu aliyasema maneno haya, akasema yote yawezekana ama yanawezekana kwake yeye aaminie. Hawezi kuamini iwapo hauna imani. Imani ni chombo muhimu kwa Mkristo yeyote. Yeyote ambaye anamcha Mungu ni chombo muhimu kwake. Moja kati ya vitu ambavyo tunahitaji Kufanyia kazi sana ndani ya maisha yetu ni kuimarisha imani yetu. Huyu mtu, huyu akida alisikia kuhusu Yesu. Alisikia kuhusu Yesu. Huenda alisikia kuhusu miujiza, huenda alisikia kuhusu uponyaji, huenda alisikia kuhusu mikate ambayo Yesu aliweza kuiongeza, watu 5,000 wakala, wanawake na wanaume, wanawake na watoto, huenda walikuwa pale hawakuhesabiwa, kumaanisha kwamba hii idadi ilikuwa ni kubwa zaidi. Alisikia kuhusu mambo haya ambayo Yesu mwenyewe amekwisha kuyatenda awali. Akamsubiri Yesu ili huyu mtumwa wake aweze kupona. Mstari wa 6 Waebrania 11, Waebrania 11 mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao yeye. Bwana asifiwe sana. Pasipo imani, nikisema Bwana asifiwe sema amen. Jamani, kila mmoja sema amen. Mgeukie jirani, mwambie jirani kaa chonjo. Mwambie jirani kaa vizuri. Mwambie kaa tayari. Imani yako inajengeka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi mpaka hapo tayari unasikia Bwana amekusaidia? Nasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunajifunza kutoka kwa imani ya akida. Akida alisikia. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu yeyote amjiaye huyu Mungu lazima aje akiamini na amini kwamba yeye yupo. Sio Mungu aendaye safari, yupo. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Ukija kwake njoo ukiamini kwamba yeye yupo, yeye ndiye. Unakuja ukiwa umeamini, hauji ukiwa na mpango mwingine just in case hii ikashindikana. Nakuja tumaini langu likiwa tu kwa Yesu. Hivi akida alikosa pesa ya kumpeleka kwa Muhimbili ya siku hizo? Akida alikosa pesa ya kumpeleka yule mtumwa wake kwa Bugando, hospitali ya Bugando ya siku hizo? Amna. Alikuwa na huo uwezo, lakini aliposikia habari ya Yesu akasema wacha huyu bwana aje aponye hela yangu badala ya kulipalipa huko, wacha aje aponye hela yangu tu. Maana yake Yesu hahitaji hela yako akufanyie muujiza, anahitaji imani. Anasema anahitaji imani. Mwambie jirani yako, jirani, pasipo imani hautampendeza Mungu. Wengine jamani, mnanong'ona tu, nataka useme kwa sauti, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo yeyote anayekuja kwa Mungu anapaswa kuja katika hiyo imani akiamini kwa Yesu Kristo kwamba ataweza kumsaidia kulingana na lile ambalo anakuja kulijia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kama Wakristo tunaomba kwa imani, kwa sababu tunaomba kwa Mungu ambaye hatumuoni kwa macho, lakini akijibu anajibu kwa moto. Tunamuomba Mungu ambaye haonekani kwa macho yetu, lakini akijibu anajibu kwa vitu ambavyo tunaviona, ili tuwe mashahidi wa kazi zake zilizokuu. Mungu anapojibu tunamuomba hatumuoni, lakini tukimwambia huyu kiwete atembee, kiwete anapotembea anajibu kwa wazi, ili mimi na wewe tuweze kuwa mashahidi, ili ufalme wake uweze kuenea. Naongea na watu walio hai hapa. Kwa hivyo pasipo imani haumpendezi Mungu. Njoo kwa imani. Tunapaswa kumpendeza Mungu katika ushirika. Tunapaswa kumpendeza Mungu katika maombi. Tunapaswa kumpendeza Mungu katika sifa na ibada. Tunapaswa kumpendeza Mungu hata katika matoleo yetu. Lakini mambo haya yote kama kweli tunamfanyia Mungu, kama utamjia yeye, imani inapaswa kukutangulia. Unapaswa kuwa na imani kwa huyo kwamba anapomsifu kweli kabisa hatashuka na kukaa katika sifa za watu wanaotoa ibada mbele zake, kwamba nikimuita hatabadilisha hali zangu. Tanguliza imani. Nasema tanguliza imani. Maandiko yanasema kwa kuwa lile lisilowezekana na wanadamu linawezekana na Mungu mwenyewe, litawezekana kwa njia ya imani kwanza. Jina la Bwana libarikiwe.
Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Tanzania sema amen. Unaposema amen unakubaliana kwamba na iwe hivyo, ni kwamba na iwe hivyo. Wakati wote unaposema amen unasema na iwe hivyo. Mchungaji wako anaweza kusimama hapa akaleta neno la Mungu kwa njia ya unabii. Unaposema amen ni kwamba unakubaliana nalo, hata kama lilikuwa likupite litatendeka na kufanya kazi pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hatuwezi kumpendeza Mungu. Imani inaona visivyoonekana kwa macho haya. Imani inaona visivyoonekana kwa macho haya. Nafikiri nimetoa shuhuda nyingi kujihusu, lakini nakumbuka ushuhuda huu wa baba. Tumehamia tu Kenya mwaka wa 83. Ameenda kuanza kanisa, alikuwa anahubiria mama yangu, anatuhubiria na sisi, na mchungaji mmoja wa pale Gilgil wa Deliverance Church. Yeye alikuwa anacheza gitaa, sisi tunaimba, baba anahubiri. Na tukaingia kwa dhiki mbaya sana. Viatu tulivyotoka navyo hapa Tanzania vikaisha, mavazi tulikuwa nayo yakaisha. Baba akashindwa hata kutulipia shule. Wakaanzisha mfumo mwingine wa miaka 8 katika shule ya msingi, miaka 4 katika sekondari na miaka 4 katika chuo kikuu. Ikawa fedha zinahitajika. Kanisa la hapa Nyakato lilikuwa limembariki baba na baiskeli mpya. Baba akaiweka sokoni akaiuza ili tuweze kupata, aweze kupata pesa za kugharamia masomo yetu. Njaa ikazidi. Kuna mtu alikuwa anatulipia nyumba, alikuwa mishonari fulani, alikuwa anaishi karibu na mji fulani huko Nakuru, huko pale Kenya unaitwa Nakuru, karibu tu kama dakika 25 30 kutoka kwenye mji ambao tulikuwa tunaishi. Na mchungaji pale alikuwa ni Mkenya ambaye ameoa mama Msukuma. Huyu mchungaji tayari amefariki, lakini yule mama bado yuko pale Nakuru. Tulikuwa tunaishi na wao hapa Isamilo hiyo miaka ya nyuma, na wote walikuwa wameokoka. Yalipohama hapa alikuwa ni mtumishi kwenye nyumba ya mishonari. So alipokwenda baadaye, huyu bwana Mungu amempa mwito. Mishonari amejenga nyumba, anarudi kwao amezeeka, akamwachia gari na kanisa. Amefanya kazi nzuri sana, alikuwa anaitwa Harun Lihanda. Huyo baba amepumzika sasa hivi, watoto wake wako hai, mama bado yuko hai, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Sasa katika kukaa pale, chakula ikawa shida. Vile tulikwenda Kenya, hatukuwa na magodoro, hatukuwa na mama alikuwa anatandika kanga zake kwenye sakafu kama hizi, kama hii. Tunalala asubuhi, wakati mwingine usiku baridi inapanda kwenye mwili na mambo mengine kama yale. Siku moja Jumamosi, baba dhiki imetulemea, baba akasema yeyote asiondoke ndani ya nyumba hii. Baba akafunga mlango wa upande wa jikoni, akafunga mlango wa upande wa sebuleni. Alikuwa ameandika vibao viwili kwa vidole vyake na rangi, hatuna nafasi leo. Akatundika kwenye mlango wa nyuma, akatundika kingine kwenye mlango wa mbele. Baba akasema leo ni siku ya kumtafuta Mungu, hali zimekuwa ngumu. Tulianza kuomba, lakini kama watoto tukalemewa, kwa sababu tulikuwa hatujakula chakula siku iliyopita. Usingizi, kuna ule usingizi unakuja ule wa njaa, Lakini hauji ukawa mzito, unakuwa hata wewe unaotaota tu ukiokota okota kwenye mapipa, unaotaota tu ukikimbizwa kwa sababu umechukua embe. Ya, unaona tu yani unaota wakati wa dhiki. Dhiki ni mbaya bwana, shida ni mbaya. Kwenye ndoto unaota ukiwa umeokota embe, nyani wanakukimbiza wanakunyang'anya embe. Vitu kama hivyo kwa jina la Yesu vishindwe. Nasema tena vishindwe. Umepatiwa nyama unakula, unaona kuna mkono usioeleweka unakuniga hapa, hiyo huo mnofu unaruka nje. Yaani unaona tu adui anakunyima nafasi za kusonga mbele. Kama kuna yeyote hapa unaota ndoto za namna hiyo, Bwana akubadilishie majira kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja asema amen. Sisi tukalala, akabaki baba na mama wamelala kwenye sakafu wanaomba, wanaomba. Baba amekwenda jikoni, amechukua glasi zote zinazotutosha sisi kwa nyumba, ameweka kwenye meza, amejaza maji, kwa sababu chai ya maziwa ilikuwa ni shida. Mtu angetuletea sadaka ya maziwa na mkate. Hivyo vitu vilipelekwa chumbani mwa baba na mama, tungoje usiku uingie, kwa sababu tukipika alafu tutembelewe, sasa utakuta sehemu mtu anapaswa kupata itakuwa imepungua.
Na nyinyi msio mnatembea tembea kwa nyumba za mchungaji. Mnafanya sasa tunaishi kama unaangalia masaa mazuri ya kutembea. Tembea saa 2 mpaka saa 4, ondoka. Ugali wa leo hatuko tumekuhesabu wewe. Wewe unaingia tu saa 6:30. Unafanya maisha yetu kwa magumu. Ungeuke jirani yako mwambie jipange. Saa 1 ndio unagonga mlango. Na sisi tayari sato tumejihesabia. Na njoo na kikapu basi. Njoo na kikapu. Haya unakuja tu unasema nilikuwa napita hapa nikasikia roho. Wewe mwambie roho akupangie mambo yako huko nje. Huyu roho anakupanga kila wakati saa 1 jioni ndio unatugongea mlango. Sisi tushajipanga siku bwana. Hizi dagaa zinatosha sisi tu. So tuko na baba alikuwa anaweka hiyo maziwa. Na ni pakiti moja. Tuko watu karibu 8. Alafu mkate mmoja. Tunangoja giza liingie. Ndio tunakwenda nje tunachanja kuni tunapika. Alafu sasa tunagawana. Kakaangu mkubwa ile namfuata angewekewa kikombe chake, alikuwa anachukua tena anarudisha kwenye sufuria, anaongeza hata kikombe kingine cha maji. Awe na kitu ambacho ni kikubwa kinashika tumbo. Hivyo ndivyo umaskini ulikuwa unatutesa. Na hatukumwacha Yesu. Nasema hatukumwacha Yesu. Baba siku hiyo ameweka hizo glasi za maji hapo. Baba ameomba, mama ameomba. Baadhi yetu sasa usingizi unapotea. Unajua usingizi wa njaa huwa si mrefu. Hata hawezi kukoroma. Nguvu ya koroma inatoka wapi? Utanigwa. Tumeamka tunakuta baba anaomba, anashika hizo glasi, anasema Mungu nawaombea wanangu. Hatuombei mambo ya dhahabu, mamilioni, hapana. Nawaombea wanangu, siku zinakuja, chai ya maziwa. Sasa hizo anaombea hizo glasi, chai ya maziwa itakuwa ndani ya nyumba, watakunywa mchana, jioni mpaka jioni, mpaka na mchana, asubuhi, mchana mpaka jioni, watakula mikate. Baba anatuombea maombi ya namna ile, na wakati huo bado sisi wadogo. Kwa maneno mengine, baba ameshika imani, anaiona chai kwamba tutainywa sio tu ya rangi lakini ya maziwa siku zijazo. Chai hiyo mpaka tutaikataa, hatutang'ang'ana tena, hatutaiongezea maji zaidi, hatutajificha mchana, tutainywa asubuhi, tutainywa mchana, tutainywa jioni. Haitakuwa ya jioni peke yake kwa sababu tunaepuka wageni, tutainywa wakati wowote. Leo nashangaa hata kwenye ofisi ya askofu nasema nataka chai ya rangi, sitaki ya maziwa. Hapo ndipo mahali imani hiyo ya huyo mzee imefika sasa hivi inafanya kazi. Sijui jamani kama mnanielewa. Aliweka hazina ya maombi ya imani katika maisha na miaka ambayo tunayoishi. Mimi imani inakuonyesha yale yasiyoonekana na macho haya. Hakuna ukuta unaopinga imani, hakuna gonjwa, hakuna jeshi, hakuna upinzani ambao unapinga imani. Haya yote aliye na imani anaweza kuyaona yasiyoonekana na macho haya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Namwombea mtu aliyekaa mahali hapa, macho yako ya kiroho yaanze kufunguka sasa. Japokuwa uko katika dhiki, hiyo dhiki isikutaabishe. Macho yako ya ndani yafunguke, uanze kuona ukitoka ndani ya hiyo dhiki, uanze kuona ukiponywa magonjwa yako, uanze kuona Bwana akikujibu. Tanzania sema amen. Pokea sawa sawa na imani ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Inakuja kwa kusikia. Jambo la pili tunajifunza kutoka kwa huyu akida. Muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Muda wangu umekwisha. Nimebakisha dakika 10 peke yake. Haya, wacha niseme kitu cha pili kitakusaidia. Kitu cha pili. Wakati ambapo hawa watu wamemwendea Yesu, Yesu anaamua kwenda. Akida ametuma rafiki yake, amemwambia nenda waambie Yesu hastahili kuja katika nyumba yangu, kwa kuwa mimi ni akida na wanajeshi, mimi mwenyewe niko chini ya amri na pia nina wanajeshi ambao wako chini ya amri yangu. Najua vile amri inafanya kazi. Moja, alitambua mamlaka iliyo katika Yesu. Alitambua mamlaka iliyo katika Yesu.
Mwambie aseme neno, mwambie aseme tu neno, mwambie aamuru. Kwa hivyo ni vigumu kuja katika maombi unasema unaamuru ukiwa tu umekaa hivi. Tulisema katika maombi lazima utamke kitu, na kuamuru pia lazima utamke kitu. Mwambie aamuru, mwambie aseme neno. Hilo neno litakuja kwa amri na nguvu. Aseme neno, aseme neno. Kwa hivyo alitambua mamlaka yaliyokuwa na Yesu. Kila mmoja sema mamlaka. Baadhi yenu mnasema kwa udhaifu sana, sema kwa sauti, mamlaka. Alitambua mamlaka ambayo ilikuwa na Yesu, mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo. Huyu akida aliweza kutambua. Pili, huyu akida anasema mwambie aseme neno, mwambie aseme neno, mwambie aseme neno, mwambie aseme neno. Sasa naomba kila mmoja usikie. Ili aseme mwambie aseme neno, alianza kwa kusema hivi, kwa kuwa mimi niko chini ya mamlaka na kuna wanajeshi walio chini ya mamlaka yangu. Sikuwapiga, nikiwaambia inuka na uende, wanakwenda; rudi na ukae, wanakaa. Alielewa nguvu ya mamlaka yaliyomo katika neno. Akasema mwambie aseme tu, mwambie aseme tu. Moja, hautembei katika mamlaka ambayo haujanyenyekea chini yake. Kila mmoja nitazame, isipokuwa iwe unaandika. Hawezi kufanyisha kazi mamlaka ambayo wewe haujajiweka chini yake, kwa sababu kama hujajiweka chini ya mamlaka haujayapokea. Ni mamlaka yale ambayo tu umeyapokea, hayo ndio unaweza kuyafanyisha kazi. Wakristo sema amen. Nasema tena, hawezi kufanyisha kazi mamlaka ambayo wewe haujanyenyekea chini yake kwanza. Kwa kuwa mimi niko chini ya mamlaka, nimenyenyekea chini mamlaka, na chini yangu pana askari. Anaelewa uwezo wa mamlaka. Lakini unapaswa kuelewa, kabla utendeshe kazi mamlaka yoyote, unapaswa kuwa umeyapokea hayo mamlaka, umejiweka chini ya hayo mamlaka. Hayo mamlaka ukiyafanyisha kazi, hayo mamlaka yatakufaa. Naomba kila mmoja uniangalie. Kwa kuwa mamlaka ambayo hujayapokea hauna, na kwa kuwa hauna hauwezi kuyatumia. Aya, kulikuwa na wana wa Skewa, walimuona Paulo kwa mamlaka akikemea pepo. Paulo alipoondoka kwenye mji, nao wakampata mtu ako na pepo, wakaenda wakasema sasa wanataka kuanza kung'ara na wao. Wakaanza, na wana mamlaka yote, wana uhusiano na Yesu. Paulo ana uhusiano wa Yesu, walikutana na yeye mahali, na huyo Yesu huyo Yesu ndio huyu Yesu huyo. Huyo Yesu huyo Paulo alikutana naye kwenye njia ya Damaska, ndio huyu Yesu. Akida hakukutana naye, lakini alimjua, alifahamu matendo yake. Akasema mwambie aseme, Yesu huyo ambaye hakukutana na akida na bado alitenda muujiza, huyo Yesu ndio alikutana ana kwa ana na Paulo. Paulo akapokea mamlaka toka kwa Yesu. Huyo Paulo akakemea wale pepo, pepo wanatoka. Vijana wakadhani ili ni jambo tu ambalo unaweza kutembea kwa kuwa wewe ni mrefu ukatiisha vitu mtaani. Ukikuta mtu anaokota makaratasi ukamtiisha. Wakaenda wakakuta mtu ana pepo wakamkemea. Na wasikia vile walimkemea. Mmoja hawakuwa chini hata ya Paulo. Wakaanza kusema, wewe pepo, tunakukemea sasa katika jina la Yesu yule Paulo. Hii ni hatua nyingine. Ni hatua ya uhusiano, ni hatua ya ufahamu, ni hatua ya kujiweka chini. Nisikize kwa makini. Mamlaka ni mahali mtu anasimama na kusema neno, neno hilo linatoka kwa nguvu. Toka kwa nguvu na linabadilisha hali. Sasa wakati mwingine watu wanataka kukemea pepo, wao wenyewe wako chini ya mamlaka ya Mungu. Wanamdhihaki Mungu, hawampendi. Na wanataka sasa kuonyesha ili kama ni tukio, kama ni mechi fulani ya kiroho katika ulimwengu wa mwilini, watu watajua na mimi nimebeba nguvu.
Pepo ni roho na Mungu ni roho. Wanaona, wanajua. Wakatazama wakaona huyu anataka kutumia mamlaka ambayo hana. Wakamwambia Yesu, sisi tunamjua. Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani? Mamlaka ya Mungu inakufanya wewe kuwa na jina. Namwombea mtu aliye hapa, tembea katika hayo mamlaka. Mamlaka yakabadilishe anga yako, yakabadilishe maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Sema neno. Kila mmoja sema neno. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 17. Neno linajenga imani, kwa kuwa imani inakuja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Mungu. Neno linajenga imani. Kila mmoja sema neno linajenga imani kwa sauti. Mungu akubariki. Sema tena. Yes, hilo neno kumhusu Kristo Yesu, neno ambalo Mungu amelitenga kwa ajili ya hali zote ambazo mwanadamu anazipitia. Hilo neno, imani kwa ajili ya hiyo hali ambayo unataka ibadilike, inakuja kwa kusikia na kwa kusikia hilo neno la Mungu. Hilo neno ndio linajenga imani. Wakati wa neno ni wakati wa ujenzi. Wakati wa neno ni wakati wa kuimarishwa. Wakati wa neno ni wakati wa kupokea nguvu. Wakati wa neno ni wakati wa kuandaliwa. Unapaswa kusema amen. Wakati wa neno ni wakati wa kuandaliwa. Ni wakati unaonyesha kwamba kuna kazi inahitaji kujengwa. Wakati wote unaingia ndani ya jengo hili na kuombea, neno unalolipokea, neno hilo likaimarisha imani yako. Wafanyibiashara mlio hapa, pana neno linalosema, linasema hivi, mkumbuke Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye akupeaye uwezo wa kutengeneza mali. Hilo neno likafanye kazi ndani ya maisha yako. Kwa imani utakapomkumbuka Mungu katika malango ya biashara yako, utakapomkumbuka Mungu utokapo katika malango ya biashara yako, Bwana akakukabidhi mamlaka na uweza na mafuta ya kutengeneza mali. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu ndiye anatufundisha namna ya kutengeneza faida. Hilo ni neno la Mungu, ukilipokea linajenga imani yako. Yeyote analipokea neno hili na ni mfanyabiashara amekaa ndani ya jengo hili, imani iletayo faida ikafanye kazi ndani ya maisha yako. Kanisa sema yes. Kanisa sema yes. Hii neno la Mungu linajenga imani. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linaleta ufunuo. Neno la Mungu linaleta ufunuo. Neno la Mungu linaleta ufunuo. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 mstari wa 130. Neno la Mungu linapoingia ndani ya maisha yako linaleta nuru na kuelewa kwa aina fulani, na kuwafanya watu wale watu ambao hawaelewi, wasiona chochote, kuanza kuona nuru ya Kristo Yesu ndani ya maisha yao. Naongea na watu walio hapa. Jamani, naongea na kanisa lililo hai. Neno la Mungu ni nuru. Kila mmoja sema neno la Mungu ni nuru na linaleta ufahamu. Nasikia unaongea kwa unyonge sana, siongea kwa sauti. Sema neno la Mungu ni nuru na linaleta ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hili neno unapolipokea linaangazia mawazo yako, linaangazia macho yako ya ndani, linaangazia njia utakayoiendea, linaangazia namna utakavyofanya biashara, linaangazia namna utakavyokuwa kiroho, linaangazia namna utakavyofanya ulezi, linaangazia namna utakavyofanya maamuzi. Hautakuwa kama mtu aliye gizani. Utafanya vitu kwa kuwa macho yako yanaona tayari nuru imeangazia kitu hicho. Na namwambia mtu hapa anayeanza wiki hii, katika wiki hii, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, Bwana akupatie ushuhuda. Bwana akupatie ushuhuda. Kile ambacho haukuona wiki iliyopita, Bwana akafungue macho yako ukaanze kukiona kwa neno linalotangazwa toka kwenye mimbari hii, maisha yako yakaangaziwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja sema neno. Kila mmoja sema neno. Haleluya. Nasema tena haleluya. Baba Askofu, muda unakataa. Kama vile natii masaa ya kanisani kwetu, natii masaa hapa. Naomba tusimame. Ukikaa chini vizuri ujifunze swala la imani kutoka katika sura hiyo, imani yako inajengeka. Nasema tena, imani yako itajengeka. Na hata wale wasio na imani, Bwana atakuongezea imani. Wale ambao hawajawahi kuwa nayo, itaanza kuota. Uwepo wa neno ni mbegu na mazingira yaliyo tayari kwa imani kuchipuka. Na ikichipuka ni ishara kwamba chochote Bwana anaweza kukifanya ndani ya maisha yako. Hebu inua mikono yako juu sasa hivi, sema: Bwana Yesu, nasimama katika hekalu lako. Ninainua mikono yangu juu nikisalimu amri. Nahitaji imani. Niongezee imani. Niongezee imani. Niongezee imani. Kuza imani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Chukua dakika moja mbili, anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea sasa hivi. Chukua dakika zako moja mbili, anza kujiombea. Shana magareba hata labakata yanakandezi atolalabashani mahaya. Inua sauti yako, wala usiogope, wala usiogope. Amini tu, amini tu, amini tu. Pana mtu hapa wakati huu imani yako tayari imekwisha kukorogeka, na hiyo imani itakusaidia wewe sasa hivi kuanza kuyafikia yale ambayo Bwana anataka uyafikie. Hatua fulani za kiroho, hatua fulani za maisha, Bwana anakuingiza sawa sawa na imani yako, sawa sawa na imani yako. Maandiko yanasema alipoiona imani yao, mwingine akamwambia imani yako imekuponya. Mwingine akasema yote yawezekana kwa yeye aaminie. Inua sauti yako sasa hivi, mwambie Bwana, mwambie Bwana ndilo hili hapa. Mwambie Bwana sema neno hapa. Yakatosia tandalabata yamaganebasiatolalabashadibaha. Somebody raise your voice. Go ahead and pray for yourself. Pray, pray for yourself. Pray, pray for yourself. Pray for yourself.